Mmojawapo wa kamati ya ujenzi leo na aje hapa mbele, atakwenda kufanya maombi kwa ajili ya kadi hizi ambazo tunakwenda kuwashirikisha watu, kwamba Mungu aseme na hao watu tutakaoongea nao apate kuguswa na kutuchangia hela nzuri. Lakini na wewe binafsi ujiandae kwamba siku hiyo uje na sadaka nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Karibu hapa kwenye mic hapa. Naomba basi tusimame tunapokwenda kufanya maombi haya.
Tuombe.
Labda kabla ya maombi, hebu naomba bahasha ulizochukua nyanyua juu. Nyanyua juu. Nyanyua wewe ambaye bahasha yako, nyanyua juu kwa imani hizo zinakwenda kubarikiwa na kila utakayefikia akawe na mguso wa kipekee. Nyanyua hiyo bahasha yako. Asante. Karibu muombaji, fumba macho.
Tuombe. Baba yetu, Mungu wetu, muumba wa mbingu na nchi. Baba, tunakushukuru kwa mradi wa ujenzi unaendelea hapa kanisani kwetu. Tazama Baba, tunayo kazi mbele yetu. Baba, tunashukuru kwa hatua ambayo tumefikia. Tazama Mungu wetu, ni sisi na wale walio karibu zetu ndio tutakaoenda kujenga kanisa hili. Baba, nyumba hii ni ya kwetu, tutaijenga kwa nguvu zetu Baba. Tazama, pamoja na kuchukua hatua mbalimbali, tumekuja na mpango mwingine wa kutoa kadi Kristo Yesu. Baba, tunaomba Baba ukazibariki kadi hizo, kawabariki waliopokea kadi hizo Baba mbinguni. Baba, pia wabariki walioenda kupatiwa kadi hizo Baba, tukapate fedha na michango mingi kwa ajili ya kujenga nyumba yako Kristo Yesu. Hatuwezi kwa akili zetu Baba, Muumba mbingu na nchi, hatuwezi kwa maarifa yetu Kristo Yesu. Tunaomba Baba ukachie nguvu na upako wa pekee na wajabu kwa wale wote watakaoenda kupokea kadi hizo Baba mbinguni. Ukafungue vyanzo vya mapato yao, ukafungue milango ya uchumi kwa kila mmoja aliyechukua kadi na atakayeenda kugawa kadi hiyo Kristo Yesu. Baba, tunaamini katika yote, tunaamini katika wewe Kristo Yesu kwamba unaenda kufungua mlango, unaenda kuachilia uchumi kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Kristo Yesu, ninaomba nikiamini na kushukuru Baba kwamba utaenda kutenda kwa kadri ya mapenzi yako. Wote tuseme amen.
Amen. Basi Bwana wabariki sana. Tumefikia mwisho wa ibada yetu, na tukumbuke kuwepo katika ibada ya jioni. Asanteni sana.